Mume amuua mke na watoto wanne kikatili. Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Paul Murage mkazi wa Gichugu, Kaunti ya Kirinyaga nchini Kenya, anashikiliwa na jeshi la polisi nchini humo akituhumiwa kumuua mkewe Millicent Muthoni pamoja na wanaye wanne. Mtuhumiwa huyo amepandishwa katika Mahakama Kuu ya Kerugoya ambapo jaji anayesikiliza kesi hiyo Justice Mwongo amesema atalazimika kuendelea kuhifadhiwa katika gereza la Kerugoya kwa siku 40 zaidi mpaka Januari 24 mwaka 2022 kufuatia maombi ya wakili wa upande wa mashtaka Vincent Mamba aliyeomba muda zaidi ili kukamilisha upelelezi. Murage anatuhumiwa kumuua mkewe na wanaye wanne Jumapili ya Disemba 12 mwaka 2021 kabla ya kujaribu kujiua, huku sababu za mauaji hayo zikiwa bado hazijafahamika. Baada ya kutekeleza mauaji hayo, mtuhumiwa huyo alijisalimisha mwenyewe katika kituo cha polisi ambapo polisi walipoenda nyumbani kwake walikuta miili ya mkewe na wanaye Nelly Wawira mwenye umri wa miaka 13, Sheromiti Wambui Muthoni mwenye umri wa miaka 5, Jefton Bundi Muthoni mwenye umri wa miaka 7 na Clifton Njuki Murage mwenye umri wa mwaka mmoja. Taarifa za polisi zinaeleza kuwa miili hiyo ilikutwa kwenye vitanda vyao ikiwa na majeraha mengi ya kukatwakatwa na kitu chenye ncha kali kwenye vichwa vyao. Kwa mujibu wa kiongozi wa mahali tukio hilo lilipotokea, Murimi Ndambiri, amesema mtuhumiwa huyo alikuwa akijihusisha na biashara ya matumizi ya bangi na mara kwa mara alikuwa akimfanyia mkewe na wanaye vitendo vya unyanyasaji. Kwa mujibu wa kaka wa mtuhumiwa huyo Patrick Njiru, amesema mke wa mdogo wake alifika nyumbani hapo Jumamosi jioni akiwa na wanaye na kuwaeleza ndugu hao kwamba mumewe alikuwa amemtishia kumuua yeye pamoja na watoto wake na kwamba alikuwa akihofia usalama wao. Aidha, akawaeleza kwamba anataka kumtoroka mumewe huyo ili kuokoa maisha yao, na alipoondoka na kurejea nyumbani kwake kwa ajili ya taratibu za kutoroka na wanaye, ndipo tukio hilo lilipotokea. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.